Tafanya Nairobi kuwa kama Singapore. Wangapi wamekataa mambo ya Singapore? Sasa nyinyi watu ya Nairobi, mbona mnakataa mambo ya Singapore? Mimi nimeenda pale kwa Wajaluo, nimeongea na hawa, nimewapanga vizuri, nimeambia Wajaluo hii Singapore ni kitu moja na Canaan, na wamekubali. Mbona watu ya Kanairo mnakataa na Wajaluo wamekubali Singapore ni kama Canaan? Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Mimi nataka tumkaribishe kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka.
Haya, Nairobi hoye! Marikiti hoye! Jameni, leo ni leo. Father ataongea. Hata pengine angekaribia pia ataongea, hata Mheshimiwa Mwango ataongea. Kwa hivyo sisi tumekuja tuambieni watu wa Nairobi na Kenya hii kwamba kumekucha. Wakenya hawezi kudanganywa tena. Wakenya wamechoka na siasa ya uongo. Ni kweli si kweli? Kwanza wale watu wameathirika zaidi na uongo ni watu wa Northeastern, watu wa Mandera, watu wa Garissa, watu wa Wajir, watu wa Tana River, kwa sababu hawa watu chini ya katiba wanapatiwa inaitwa Equalization Fund. Wakati Riggy G alisema viongozi wao wameiba kura, sasa wameibia pesa, wameamka. Wananchi wenyewe wanasema Riggy G alituambia ukweli. Hao watu wanaiba pesa zetu za masomo yetu na kuja kuharibu hapa. Nimeona hata mtu wa Waria hapa. Kwa hivyo maandamano yatatoka Mandera mpaka Kisumu. Wangapi wako tayari? Tumeambia hiyo Inspector General, tumeangaliana macho kwa macho. Hata mimi leo navalia kama wao, wajue hata sisi sio kama kidogo. Tukaambia mkimguza mmoja wetu, vile walidhubutu kumuua Riggy G, Kenya haiwezi kuwa Kenya tena. Wangapi wanasema wakimguza yeyote tutatoka zote? Vile ambavyo unajua wazazi wengi hawajui watoto wataenda kusoma vipi. Sisi na Kibaki tulianzisha free primary education. Ni kweli si kweli? Badala ya Ruto kuendeleza mpango huo, ameharibu. Sijui grade 10 watu hawajui waende wapi. Wazazi walikuwa wakiambiwa, wewe kwenda beba mtoto wako kwenda naye Alliance High School, Kenya High, ukabishe. Maprincipal kusikia hiyo, wote wakahama. Hakuna elimu Kenya ambayo inaendelea. Sisi tukichukua serikali mwaka ujao, sema mwaka ujao, tutahakikisha mtoto wa Kenya anatoka kutoka nursery school mpaka chuo kikuu, kwa sababu hao watu wameiba kura nyingi za pesa nyingi zaidi. Wacha kuambia watu utapeleka Singapore. Sisi kwanza, njia ya kwenda Singapore na kutema Singapore ni kudanganya wananchi. Njia ile safi, Kenya ni Kenya na sisi Singapore. Sisi tutainuana jiji sisi wenyewe kwa wenyewe. Watoto wa Kenya hawatakuwa wakifukuzwa shule kutoka secondary school mpaka university. Tutaregesha Higher Education Loans Board. Tumesema hizi manyumba ambazo anaibia wananchi pesa, ile ambayo anaita affordable housing, hizo zote tutarudisha kwa makaunti na wananchi waregeshiwe pesa zao, kwa sababu ni wizi mtupu kabisa huyo. Wananchi hoye! Nairobi hoye! Lakini leo tumewaambia barua ambayo Martha Karua ameweka saini leo ikiwa William Ruto kama chairman wa National Security Council, na alafu deputy yake Kindiki, na Inspector General huyu Kanja, na waziri Musalia na wengine, kama hawatakomesha mambo ya goonism, sasa hakuna police service, ile iliyoko ni magoon wa Sakaja. Dunia nzima ilionekana.
Aende asiende? Kwa sababu yeye alijivuna akasema hii maandamano ya 25, mambo haya ya usalama na polisi, badala ya kuwa utumishi kwa wote, wamekuwa utumishi kwa Ruto. Hatuwezi tena, sisi tumeandikia dunia nzima tuseme lazima Kenya iendelee kuwa nchi ya demokrasia inayosimamiwa kikatiba. Wangapi wanakubaliana lazima ikae namna hivyo? Wangapi wanasema hatuwezi kuuziwa uongo tena? Wangapi wanasema hatuwezi kuuziwa hata uoga? Mko ngangari, mko ngangari. Hata nimeona mwingine hapa ameandika "Who killed Amolo?" Nataka nimwambie ndugu yangu hapa amefanya vizuri. Maswali haya lazima tuulizane. Hii ni nchi ambayo iko na uhuru wa kusema, uhuru wa kufikiri na uhuru wa kukaa pamoja kama wananchi. Asanteni sana. Ngoja tumpatie Mheshimiwa Attorney General kwa hapo karibu na Mheshimiwa Martha ndio wawasalimie. Na tunasema tunaelekea Mavoko kutoka hapa. Kuna watu wamegadamizwa Kenya hii, wamegadamizwa kila mahali. Tunaenda Mavoko alafu tutarudi tena hapa Nairobi. Mheshimiwa Muturi ama Martha.
Haya. Haya, tuko hapo na mheshimiwa wetu Martha Karua.
Marikiti oye! Nairobi oye! Mambo sio poa, ni one term. Mambo mambo, Kasongo hajasikia mambo. Tuko hapa kumwambia maneno mawili matatu. Utawala wa kimambavu tumesema hatuwezi kukubali. Tunataka utawala wa sheria, sio wa kimabavu, na tunataka polisi na Kasongo wakomeshe kutoa majambazi ya kwenda kupiga wanasiasa. Hatutaki polisi wafanye kazi chafu ya kupiga wanasiasa. Hatutaki polisi waingilie uchaguzi wakisaidia Kasongo. Kama Kasongo hatakomesha hiyo tabia, sisi kama wananchi tuko na ushukani, tutatoka nje, tutasimamisha hii nchi. Ujue ya kwamba bila kukomesha utawala wa kimabavu, hata pesa ya kusomesha watoto wetu itawekwa kwa mifuko ya watu, hata pesa ya matibabu itawekwa kwa mfuko. Chanzo ni utawala wa kisheria na sio wa kimabavu. Na wauliza Kasongo na serikali yake waende wasiende, wakomeshe ujambazi wasikomeshe? Nyote mtasema tutatoka nje kuwakomesha wasipokomesha wenyewe. Asanteni, leo ni kuwasalimia na kuwaambia mkae ngangari, sisi tutakaa pamoja. Asanteni sana.
Haya, tuko na mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Kanairo hoye! Mambo. Kasongo.